Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo.
Mungu anaenda kukuhamisha kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri.
Hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama wewe? Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama Simba wa Yuda? Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama wewe hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama wewe mlinzi wetu? Hakuna Baba. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama wewe Yahweh? Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama wewe Simba wa Yuda? Hakuna Baba. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unaponya magonjwa yangu yote Baba. Hakuna Baba. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unanipa kazi Jehova Jireh. Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unanipa na watoto Yesu. Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unanipa na ndoa Baba. Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unanipa na cheo Yesu. Hakuna Baba. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unafanya na magonjwa Yesu. Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unanipa biashara nzuri Jehova. Hakuna Baba. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unanipa na watoto hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Mimi na kanisa langu nitamtumikia Bwana. Chagua leo wewe utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu utamtumikia nani? Chagua, chagua, chagua leo. Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua wewe mama. Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua mchungaji. Mimi nachagua Masia. Baba, chagua wewe mama, chagua. Mimi nachagua Masia. Dada, chagua kijana, chagua. Mimi nachagua Masia. Mchungaji, chagua wazee, chagua. Mimi nachagua Masia. Chagua leo. Chagua
Hii ndiyo habari njema, ni uponyaji Kuu, upako wa upepo wa kisulisuli kanisani Mlima wa Moto. Je, nini haja ya matarajio ya moyo wako? Ni fedha, gari, nyumba, watoto, mke au mume mwema? Semina hii ni ya wiki nzima toka tarehe 2 hadi tarehe 9 mwezi wa 8 na itaongozwa na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Daktari Gertrude Rwakatare akishirikiana na mchungaji mwenye upako Mama Dr. Marilyn Hick kutoka Marekani, mtu wa Mungu ambaye Mungu amekuwa akimtumia Pastor Jeremia Kioko kutoka Kenya, na funga kazi ni askofu mwenye upako usio wa kawaida mtumishi wa Mungu Bishop Kitonga. Waimbaji mbalimbali watahudumia katika semina hii: Bahati Bukuku, Mzee wa Mungu ni Mungu tu, Christopher Mwangira. Hudhuria semina hii kwa wiki nzima bila kukosa, na hutokuwa kama ulivyo tena kwa jina la Yesu Kristo. Wote mnakaribishwa.
Inua mkono wako juu, sema wewe ni Mungu wa mambo magumu ninayekufuata. Wewe ni Mungu wa mambo magumu. Kuanzia sasa nimeuona mkono wako ulio hodari kukabiliana na mambo magumu katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu sema amen. Fungua pamoja nami kitabu cha Marko sura ile ya 5 na mstari ule wa 22. Nitasoma tu kwa sababu ni mstari tunaojua wengi, lakini kuna neema katika neno hili ambalo Bwana amenipa. Maandiko anasema, akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akasema pamoja naye, akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata. Mstari wa 35, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo, Yohana nduguye Yakobo. Wakafika katika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia, watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Walipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakacheka. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, wakamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye. Akaingia ndani alikokuwamo yule kijana, akamshika kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu, wakawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Sema amen. Naongelea habari ya Mungu wa mambo magumu. Kuna mambo ambayo yanakuwa magumu katika maisha yetu. Huyu alikuwa sio mtu ambaye hamjui Mungu. Alikuwa ni mkubwa wa sinagogi. Alikuwa ni kiongozi ambaye anasimamia sinagogi. Katika kusimamia kwake kuna mambo magumu yalimpata ambayo hakuweza kukaa nayo. Akasema, haya siyawezi kukaa nayo hapa nyumbani, yamenizidi. Maandiko anasema akaenda mtu mmoja akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu akamwambia, nina tatizo la binti yangu, yuko katika hali ya kufa, hali ambayo imenitisha, imenifanya niondoke nyumbani. Nami nakuomba Nakusihi twende upate kumwombea apone. Yesu akamwambia twende. Na walipokuwa njiani, aliacha taarifa ya mgonjwa, lakini taarifa inayomfuata sio ya mgonjwa, ni taarifa ya mtu aliyekufa. Wakamwendea wakamwambia, Yairo, kwa nini unaendelea kumsumbua mwalimu? Maana mtoto hayupo tena. Twende tukaomboleze, twende tukalie. Naye Yesu alisikia taarifa ile. Alipokuwa anasikia ile taarifa, Yesu akamwambia Yairo, usiogope. Wamekuletea taarifa ya mauti, lakini wameleta sehemu sahihi. Kwa maana kwamba mimi niliye naye niko na wewe ni tofauti na wengine ambao uliwahi kuwaendea. Akamwambia usiogope. Yesu akaanza safari naye. Alipofika pale akakuta watu wanalia wakiomboleza, Yairo pole, Yairo pole. Yesu akasema msilie, maana mtoto hakufa, amelala. Mwambie jirani yako, muujiza wangu haujafa. Tunapoona maneno haya, tunaona maisha yetu ni kama ya Yairo. Tunaweza kuja mbele za Yesu, lakini shetani bado anatufuatilia. Unaweza ukaja nyumbani mwa Bwana, mlima wa moto, kupokea muujiza. Unakaa kwenye kiti, lakini kuna kelele zinakufuata. Zinakuambia hivi unafikiria ukimwi unapona? Vinakuambia hivi unafikiria na wewe utakuwa tajiri? Vinakuambia hivi unafikiria madeni yote yataisha? Lakini nataka nikuambie leo unakutana na Yesu ambaye anayaweza mambo yaliyokushinda, anayaweza mambo yaliyokuchanganya. Leo nakuambia taarifa zako ngumu zinakutana na mtatuzi wa taarifa zako zilizokushinda. Sikia, kuna mambo ambayo India hawawezi, China hawawezi. Ndio maana Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiyeacha mguu wangu usogezwe. Yako mambo ambayo hakuna mtu anayeweza. Madawa yote umemeza haisikii. Daktari yupi umeenda, hakuna ambaye umemaliza wote. Leo nakusogezea kwa Bwana anayeweza mambo magumu, Bwana anayeweza mambo makubwa. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekaa kwenye njaa. Yesu akawaambia mna chakula? Akasema hatuna chakula cha kutosha watu 5,000, ila tuna samaki 5 na mikate miwili. Yesu akawaambia katika hicho kidogo nitaonyesha nguvu zangu. Waketisheni watu. Kuna watu ambao hawana mbele wala nyuma, lakini wanapumua. Kama unapumua kuna muujiza wako. Kama unapumua kuna kibali chako. Kama unapumua kuna uwepo wa Bwana. Yesu akawaambia wanafunzi wake waketisheni watu. Watu wakakaa. Walipokaa, yeye ndiye muumbaji wa samaki, yeye ndiye muumbaji wa ngano. Akasema, wewe ngano unanisikia? Kabla hujakuwepo mimi nilikuwepo. Enyi samaki, kabla sijakuwepo, kabla hamjakuwepo mimi ndio nimeamuru. Anzeni kuanguka kwenye sufuria. Samaki wakaanza kudondoka kwenye sufuria, mikate nayo ikaanza kujidabodabo, na kila kitu kikaenda dabodabo. Natangaza maisha yako yaliyokwama, Yesu aingilie kati, Yesu aingilie kati. Maisha ambayo yamekataa, Yesu aingilie kati. Watu ambao wanakudharau, Yesu aingilie kati. Magonjwa yanayokufukuza, Yesu aingilie kati. Yairo alikuwa anafukuzwa na mauti kwenye nyumba yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, lakini mauti bado yakamfuata. Na Yesu akamwambia usiogope, kwa sababu mimi ni ufufuo na uzima. Ukiwa na Yesu, hata ukipigwa kuna uzima bado, hata ukianguka kuna kuishi bado, hata ukinyang'anywa bado kuna uhai ndani yako. Sema amen. Kuna upako ulio nao unaozidi upako wa maadui zako. Wanakuletea habari mbaya, wape Asante, kwa sababu habari mbaya za duniani ni habari njema za mbinguni, ni habari njema za mbinguni. Habari za watu wanaosema kinyume chako, Yesu anageuza, inakuwa habari safi, inakuwa habari za ushindi. Kuna watu ambao wakikuangalia wanakuchekea, lakini kwa mioyo hawakuchekei, lakini Jehova anapindua hayo maneno, yanaenda kuwa furaha katika maisha yako. Sema kuna kibali mbele yangu. Sema kuna ushindi mbele yangu. Ukitembea na Mungu wa mambo magumu ni kitu tofauti. Watu wanaweza wakakuona wewe unatenda dhambi. Watu wanaweza wakakuona kama humchi Mungu, lakini hawajajua udhaifu wako ni utukufu wa Jehova. Hawajajua unaposhindwa ndio Mungu wako anasimama. Watu wakikuona umeanguka kwenye biashara, wakikucheka, mbingu inajadili upya utaanzaje na utamalizaje. Wakikuona eti umeachwa, wacheke sana, lakini mbingu inapiga mahesabu. Walipompiga Samsoni wakamng'oa nywele, wakang'oa na macho yake, mbingu haijanyamaza. Sema amen.
Hii ndiyo habari njema, ni uponyaji mkuu, upako wa upepo wa kisulisuli kanisani Mlima wa Moto. Je, nini haja ya matarajio ya moyo wako? Ni fedha, gari, nyumba, watoto, mke au mume mwema? Semina hii ni ya wiki nzima toka tarehe 2 hadi tarehe 9 mwezi wa 8 na itaongozwa na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Daktari Gertrude Rwakatare akishirikiana na mchungaji mwenye upako Mama Dr. Marilyn Hick kutoka Marekani, mtu wa Mungu ambaye Mungu amekuwa akimtumia Pastor Jeremia Kioko kutoka Kenya, na funga kazi ni askofu mwenye upako usio wa kawaida mtumishi wa Mungu Bishop Kitonga. Waimbaji mbalimbali watahudumia katika semina hii: Bahati Bukuku, Mzee wa Mungu ni Mungu tu, Christopher Mwangira. Hudhuria semina hii kwa wiki nzima bila kukosa, na hutokuwa kama ulivyo tena kwa jina la Yesu Kristo. Wote mnakaribishwa.
Watu wamekupa jina la mama tasa, ndipo yeye anaanza safari. Akasema, furahi wewe usiyezaa, maana watoto wako ni wengi kuliko yule mwenye watoto. Anaanzaga safari wakati watu wanapiga kipenga cha mwisho. Wamekupigia kipenga cha mwisho, lakini Jehova ndiye anaanza kwanza. Bwana anaanza upya, Bwana anaanza upya. Sema amen. Ninaona Mungu akishughulika na mtu fulani. Maandiko anasema, Bwana, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Yesu akasema, popote mtumishi wangu alipo, nami nitakuwa naye. Yesu yuko pamoja na wewe. Hata kama kuna mambo kama mlima Kilimanjaro, Jehova anapindua meza. Inakuwa sio mlima tena, itakuwa tambarare. Maandiko anasema kila bonde litazikwa na kila mlima utashushwa. Ninaona mabonde ya maadui zako yakienda kusawazishwa, yakienda kusawazishwa. Ninaona mito ya maadui zako inaenda kukaushwa. Ninaona waliochimba kisima wakuzike, Jehova anaenda watatumbukia wenyewe kwa jina la.
Hii ndiyo habari njema, ni uponyaji mkuu, upako wa upepo wa kisulisuli kanisani Mlima wa Moto. Je, nini haja ya matarajio ya moyo wako? Ni fedha, gari, nyumba, watoto, mke au mume mwema? Semina hii ni ya wiki nzima toka tarehe 2 hadi tarehe 9 mwezi wa 8 na itaongozwa na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Daktari Gertrude Rwakatare akishirikiana na mchungaji mwenye upako Mama Dr. Marilyn Hick kutoka Marekani, mtu wa Mungu ambaye Mungu amekuwa akimtumia Pastor Jeremia Kioko kutoka Kenya, na funga kazi ni askofu mwenye upako usio wa kawaida mtumishi wa Mungu Bishop Kitonga. Waimbaji mbalimbali watahudumia katika semina hii: Bahati Bukuku, Mzee wa Mungu ni Mungu tu, Christopher Mwangira. Hudhuria semina hii kwa wiki nzima bila kukosa, na hutokuwa kama ulivyo tena kwa jina la Yesu Kristo. Wote mnakaribishwa.
Na huyu ni mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare.
Nikusogeze mbele za Bwana. Yuko Mungu ambaye amekuandalia chakula kizuri. Yuko Mungu ambaye anataka kusema na moyo wako. Yuko Yesu aliyemfufua Lazaro.
Yuko tayari kufufua afya yako. Yuko tayari kufufua biashara yako. Yuko tayari kufufua ndoa yako kwa jina la Yesu. Ukaguse moja moja kwa jina la Yesu. Na ufunika na damu ya Yesu. Maana ulimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na huo ushuhuda wao. Asante kwa shuhuda, asante kwa damu ya Yesu, asante Mungu kwa uwepo wako. Ni kwa jina la Yesu Bwana wetu nimeomba, wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma Mathayo. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 21. Nguvu ya maombi ya kufunga. Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka ule wa 21. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, mrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kutoswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingine majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hadi lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana mimi nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Namna hii haitoki bali kwa kusali na kufunga. Nguvu ya maombi ya kufunga. Kufunga watu wengi wanashindwa, lakini kufunga ndiyo Ukristo wenyewe. Kanisa la kwanza walifunga mara mbili kwa wiki, hadi yule Farisayo akasema, mimi ninatoa fungu la 10, mimi ninafunga mara mbili kwa juma, kwa sababu ilikuwa ndio desturi ya mtu anayemcha Mungu. Kufunga ilikuwa ni lazima, sio uchaguzi. Kufunga ndio kutakuletea muujiza wako. Kufunga ndio kutavuta muujiza wako wa kesho uje leo. Kufunga ndio kutamgusa Mungu aweze kukuletea jibu la maombi yako.
Hii ndiyo habari njema, ni uponyaji mkuu, upako wa upepo wa kisulisuli kanisani Mlima wa Moto. Je, nini haja ya matarajio ya moyo wako? Ni fedha, gari, nyumba, watoto, mke au mume mwema? Semina hii ni ya wiki nzima toka tarehe 2 hadi tarehe 9 mwezi wa 8 na itaongozwa na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Daktari Gertrude Rwakatare akishirikiana na mchungaji mwenye upako Mama Dr. Marilyn Hick kutoka Marekani, mtu wa Mungu ambaye Mungu amekuwa akimtumia Pastor Jeremia Kioko kutoka Kenya, na funga kazi ni askofu mwenye upako usio wa kawaida mtumishi wa Mungu Bishop Kitonga. Waimbaji mbalimbali watahudumia katika semina hii: Bahati Bukuku, Mzee wa Mungu ni Mungu tu, Christopher Mwangira. Hudhuria semina hii kwa wiki nzima bila kukosa, na hutokuwa kama ulivyo tena kwa jina la Yesu Kristo. Wote mnakaribishwa.
Kila aina ya magonjwa tunaamuru yatoweke kwa jina la Yesu. Kila aina ya mateso yatoweke kwa jina la Yesu.
Sogea mbele. Una kidonda ambacho hakiponi. Sogea mbele. Weka mikono yako kichwani.
Kimbia. Saluma ndala mabosai kanika pata waliokota nyayo zako, nimewaona, nimewaona. Saidia yule mama, nimewaona, nimewaona wakutegeshea upuuzi. Hapo ulipo mkono umeanza kuwa mzito, ulipo mkono unaanza kuwa mzito. Fire! Achia, achia, toka. Tunavunja ndoa yako kwa jina la Yesu. Tunavunja ndoa yako kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Bwana atawafanya watumishi wake kuwa miali ya moto, atawafanya watumishi wake kuwa moto. Watumishi wa Mungu ni moto juu ya mapepo na majini. Ganga wa kienyeji, sema fire. Ya pili sema fire. Ya tatu, ya nne, Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes.
Hii ndiyo habari njema, ni uponyaji mkuu, upako wa upepo wa kisulisuli kanisani Mlima wa Moto. Je, nini haja ya matarajio ya moyo wako? Ni fedha, gari, nyumba, watoto, mke au mume mwema? Semina hii ni ya wiki nzima toka tarehe 2 hadi tarehe 9 mwezi wa 8 na itaongozwa na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Daktari Gertrude Rwakatare akishirikiana na mchungaji mwenye upako Mama Dr. Marilyn Hick kutoka Marekani, mtu wa Mungu ambaye Mungu amekuwa akimtumia Pastor Jeremia Kioko kutoka Kenya, na funga kazi ni askofu mwenye upako usio wa kawaida mtumishi wa Mungu Bishop Kitonga. Waimbaji mbalimbali watahudumia katika semina hii: Bahati Bukuku, Mzee wa Mungu ni Mungu tu, Christopher Mwangira. Hudhuria semina hii kwa wiki nzima bila kukosa, na hutokuwa kama ulivyo tena kwa jina la Yesu Kristo. Wote mnakaribishwa.